Tupo.
Na Mtibwa nao wapo.
Mtibwa hujaitaja.
Mtibwa.
Eh.
Mtibwa hapa mashabiki ndio hivyo unajua timu naye ikishuka daraja naye inakueleweki. Tangu miaka ile ilivyochukua ubingwa mara mbili mfululizo back to back, mashabiki kwa kweli alikuwa mmoja yuko Zanzibar yule. Wengine sijawaonaona, wengine sijawaonaona.
Aliongea sana.
Kwa hiyo tuna usafiri kwenda Dodoma, tuko wa mashabiki Simba Sports, Young Africa pamoja na Azam ndo sana sana tuna usafiri.
Sawa sawa basi milioni. Na ukirudi kwenye klabu ya Simba, mmeanza sasa kushusha vyuma ambavyo wengi walitamani kuviona kama mashabiki kwa ujumla wenu. Tayari tumeanza kuwaona wakishuka. Pengine neno liko vipi sasa?
Nililitarajia.
Mm.
Hili nilitarajia. Kwanza nampongeza sana mwekezaji wetu, nawapongeza na wale wote waliohusika katika swala hili la usajili.
Mm.
Kumbe na wao walikuwa wanaona
Mm.
quality ya wachezaji tuliokuwa nayo ilikuwa iko zofolo hali.
Mm.
Simba Sports ilikuwa tayari hata ile burudani yenyewe, hata zile pasi zilikuwa zishaanza kupotea.
Mm.
Kama nafikiri tulikuwa wote Zanzibar ile mechi
Kaniambia pasi zimepigwa 35 tu.
35. Sasa ukishaona mpaka mimi nasema pasi 35, sio kwanza mabilioni kadhaa, mipasi pasi milioni kadhaa hazipo, lazima kidogo ujiulize na kujitafakari.
Mm. Mm.
Niwapongeza viongozi wangu, wamefanya usajili wa hatari.
Mm.
Kuna mmoja nimemwona huyu goalkeeper huyu, muona
Mm. Ismaila Kasari.
kasema tena hii hatari.
Ili balaa jingine.
Jamaa mmoja akaniambia bwana pasi milioni unasemaje? Kasema huyu kipa anadaka mpaka mahusiano ya watu ambao hawaelewani.
Ah?
Kipa anadaka mpaka
Ismaila Toure sio Ismaila Kasari.
Mahusiano ya watu ambao hawaelewani.
Ismaila Toure fullback.
Yaani ukisema labda ufunge zile internet watu wasipate,
Wewe golikipa
Ismaila Toure ni beki, golikipa ni Kasari.
lakini ule kipa kwa uimara wake na jinsi alivyo, internet ukiisogelea tu namna hii unapata internet pasi na chaka ya aina yoyote.
Jibrila
kwa lango liko salama sasa.
Lango salama, pengo la Yakubu tayari lilishajionyesha mapema. Unajua kipa namba 3 ukija kusema ndo aanze first 11, kitu ambacho alikuwa hajakitarajia yeye mwenyewe. Na timu kama Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo tumeleta kipa mwenye weledi wa hali ya juu, na kipa anashabihiana kila kitu isipokuwa akupata tu bahati ya kutoka nje ya Afrika.
Kaipa sauti
Ni mwenyewe mwanzo sijachukua, nimechukua kuanzia sijui dakika ngapi.
Na ule kipa wa Senegal,
Ah?
Edouard Mendy.
baba imwe mama imwe,
Ah?
vitu vyote. Tena huyu amemzidi na yule wa Senegal vitu vingi. Huyu wa Niger na Senegal unajua sio mbali, Sio mbali wale wote ndo wale wale.
Jana Senegal.
Yaani ule wa Senegal role model wake ndo huyu.
Ah?
Ah?
No.
Eh. Mendy
Role model wake ndo huyu. Yaani huyu ndo yuko imara kuliko huyo.
ambaye
Yaani huyu kaja sehemu sahihi, kana kwamba sasa hata wale zile timu zile kubwa zile. Nikisema timu kubwa nafikiri mwenyewe unaelewa, si Arsenal.
nakuelewa vizuri.
Sio kwa vile yangu mimi Arsenal ndo nasema hivyo. Sio Liverpool, Man City, bana na Manchester wapi bana. Liverpool. Amefunga Man City tayari. Bado Arsenal kwa tunachukua kombe, akipigwa tena we. Bro, mimi bwana naupongeza sana usajili. Sana. Na kila chuma kilichosajiliwa siku mbili tatu hizi. Na nachotaka niwaambie tu wana Simba wenzangu, pale KMC nani pale Meja Isamuhyo, wale wachezaji wote waliocheza chini ya kiwango siku ile, na nilisema kila mtu ataenda kwao. Wale wote kila mtu ataenda kwao, wote kila mtu ataondoka kwao, wote wale. Wale wa kigeni wote pale baki hata huko. Haiwezekani. Wewe hapa tunakulipia kibali cha kuishi, tunakulipia nyumba za kuishi, na hatukulipi hela ya Kitanzania, tunakupa dola. Tunakupa dola. Alafu unacheza tu kirahisi rahisi. Kwa nini sisi timu yetu ya national team tunataka izidi kuwa imara na tunaandaa AFCON? Lazima tuwe na wachezaji wenye quality ya wachezaji wetu wazawa wapate ile faida ya kuwa na wachezaji wa kigeni. Sasa mchezaji wa kigeni unazidiwa tena na mzawa.
Wapi na wapi? Yaani mchezaji kigeni hadi Mzalamu wa Simba ita anakushinda hata kucontrol mpira. Japo Mzalamu akicontrol namna hii, mpira ukikaa vibaya anajikuta mwenyewe yuko chini. Hatutaki wachezaji wenye quality. Kwa wachezaji wa kigeni basi uje mtendee haki, kwa sababu unalipwa hela nyingi. Kwa hiyo mimi binafsi hizi sajili na mpaka kesho mpaka kukicha, na Mungu kama atajalia, wachezaji wanakuwa kesho alfajiri wanaelekea wanapanda aeroplane Terminal 3. Pale Terminal 3 unavuliwa mpaka viatu, yani unasachiwa hadi kiatu. So huku kwingine kule kule unapita nene ataka shangazi kaja nene unapenya naye. Kule Terminal 3 hakuna shangazi kaja. Kuna begi zile una cruiser, begi zile zinakuwa na remote control. Begi yani ukiseti naenda yenyewe namna hii. Saa alfajiri ya mapema timu inarudi inaruka. Kwa hiyo mimi binafsi na imani mpaka kesho wana Simba tutaendelea kupata quality ya wachezaji wenye uweledi. Na nachoomba wana Simba, mwingine anataka huyu anaweza akaja naye akawa kama yule, yule anaweza akaja akawa kama yule. Ili mimi binafsi inachotakiwa sasa viongozi wetu waangalie mchezaji huyu anatoka kule kawa na quality hali ya juu, lakini akija hapa miezi miwili mitatu inakuwaje? Unajua nikuibie siri, barani Afrika hapa kwetu Tanzania ndio sehemu pekee mchezaji anaweza akenda kwenye sehemu yote ya starehe akarudi na pesa yake asitumie hata mia sana sana, akatoka kule na fedha akapata paka chakula akarudi zake mpaka nyumbani bila kutumia hata mia. Tofauti wanapokuwa katika baadhi ya nchi zingine. Kwa sasa ile wakijaga hapa wanakuwa, unajua sio Tanzania tuna ile kitu, kuna ile aina ile mupe mruke, eh? So unajua ile mupe mruke, ile hapa mupe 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 mupe, umeona eh? Sasa kuna nchi zingine tunaangalia mupe mruke, Tanzania hakuna. Kwa sasa wengi wakijaga hapa wanakuwa vile vitu hawajai kuvipata. Kwa baada ya miezi kadhaa wanakuwa wanatoka kwenye ile. Kwa hiyo kinachotakiwa kuwe na ulinzi imara ya kuwalinda wale wachezaji wetu wa kigeni. Aidha maombi yawe mengi kwa kina Kuhani Musa na kwa kina Mwamposa. Yani ulinzi uwe mwingi. Matokeo yake ndio unakuta kama baadhi ya mashabiki wenzetu wale wengine, sisi mjomba juzi, oh, wanawake wasije uwanjani. Toba.
Sasa pasi milioni ziko tetesi ambayo inasema kwamba Clatous Chota Chama tayari mshamalizana naye na muda wote atatambulishwa.
Bwana pasi tuzo
Wapo ambao walibeza ikiwemo pia afisa habari wa klabu ya Simba. Kuna wakati alizungumza kwamba yule mstaafu ambaye anatembelea mguu mmoja pia kuondoka kwake wakati ule ulikuwa hauna shida. Sasa hivi anahusishwa kurudi. Ni wakati wa sahihi kwa nyinyi mashabiki wa Simba kuchutama.
Sio kuchutama. Unajua Chama kama Chama tangu ametoka kwetu sisi Simba Sports, pamoja kwamba tumesajili, lakini bado hatujapata ile quality kama yake. Hatujapata quality kama yake tangu ameondoka. Ni vitu ambavyo yani vinaonekana.
Hamjapata.
Tumekosa namba 10 ambaye mwenye uwezo wa kupiga chenga watu watatu wanne. Mtu anapigwa chenga na kaa chini kama anasubiri sahani ya wali. Hivyo vitu tulikosa.
hata Jean Charles wao kufanya hivyo.
Kupiga chenga bro ni kipawa na ni kipaji. Chama kama Chama kwa quality aliyokuwa nayo na wachezaji wale tuliokuwa nao, bado ile wengi tulioleta hawajafikia ile quality yake. Sasa wewe unaposema semaji sio aliongea kwamba labda nini, unajua mtu unaweza uka umestaafu au sio, lakini kule kwenye kustaafu kwako ukaenda kule ukaenda kuamua ukatengeneze ukaishi mazingira gani. Mwingine akistaafu, unajua anaweza akastaafu akaamua kuanzisha kilimo, aidha cha jembe la mkono, aidha cha jembe la trekta. Lakini Chama aliamua kwenda sio jembe la mkono, jembe la trekta. Kwa alikwenda kutumia trekta, akawa analima kilimo kile, kustafu kwake kwenda kutumia trekta. Kwa hiyo lile trekta alijamchosha kivile. Umeelewa? Alijamchosha kivile. Kwa mimi na imani usajili wa Chama Kama kweli atakuwa amekuja kwetu sisi na sajili tulizofanya bado tulikuwa tujapata quality kama ile ya Chama na Simba. Kwa timu yangu tulikosa mchezaji ule ile yani wa kulazimisha mtu lete ile, unaelewa ile lete, yani unajua tulikosa ile wa kuforce lete lete lete, tulikosa. Na unasema kwamba si mguu si umefanya.